Kwa mchezo, poleni kwa matokeo.
Tunashukuru.
Mchezo mmepoteza kwa magoli 2. Kiujumla mchezo ulionaje?
Mchezo ulikuwa mgumu kama mlivyokuwa mnaona, tulikuwa tunacheza na professional player, tumepambana kadri ya uwezo wetu. Malengo yetu ilikuwa ni kushinda, basi haikuwa bahati yetu, tumekosa matokeo, tumepoteza matokeo nyumbani, tutapambana mechi zijazo.
Okay, na ulikuwa ni kati ya wachezaji ambao walikuwa wameonyesha kiwango bora sana kwenye eneo la ulinzi. Labda nini siri ya kiwango chako bora na ulikuwa unaongea nini na wachezaji wenzako pindi mkiwa kwenye kiwanja?
Nilikuwa najitahidi kwa mawasiliano pale tunapokuwa tunashambuliwa, lakini kwa hizo bao mbili ilikuwa ni wametuzidi uwezo. Tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumeshindwa kuzuia, tukafungwa bao mbili.
Na mchezo unaofuata mnakutana na nani na nini mipango yenu?
Mchezo unaofuata tunacheza na Alliance Queen, tunawafuata Mwanza, tutapambana, tutahakikisha tunachukua pointi 3 nyumbani. Wenyewe wameweza kuchukua pointi 3 kwetu, basi na sisi tuna uwezo. Wale ni level yetu, tunaenda kucheza nao, tutashinda.
Okay, kila la heri kapteni.
Asante.
Kwa upande wa Simba ni mchezaji upi ambaye alikuwa anawasumbua sana kwenye upande wenu?
Mchezaji aliyekuwa anatusumbua sana alikuwa ni Opa. Wakati mwingine tunalazimika watu wawili kumkaba mtu mmoja, basi wenzetu wakawa wanatumia nafasi upande wa pili, tukapigwa bao mbili.
Mwisho, mashabiki wa Mkwawa Queens watarajie kitu gani kuelekea michezo inayokuja na mzunguko mzima wa ligi?
Watupe sapoti, sisi tutapambana, tunaahidi ushindi. Ni kwa sasa hivi tunaanza kujenga timu yetu, timu yetu ilikuwa bado haijaboreshwa, hivi sasa hivi bado anaiboresha timu yetu, tutapambana, tutaahidi ushindi mechi zijazo.
Okay, asante na hongera.